It is not what the husband says, does or think that should dictate the kind of a woman you should be.
Mhm. Mhm. Mhm.
You must have an independent mind and think for yourself.
Self,
Usiwe mwanamke ambaye ile life yako yote depends kwa moods zake, maneno yake ama actions zake.
ina depend kwake. Mm. Zake. Mm.
Usimpe mtu ruhusa ya kukubring down.
Mm. Down, yeah. Mhm.
It is not what is happening around you that defines the kind of a person you are becoming. It is how you respond kwa yale yanayofanyika katika maisha yako ndio yanaamua outcome yako itakuwa vipi.
Mhm. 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 Mm.
Hii ni very interesting formula.
Mhm.
E plus R is equal O.
Mhm.
Event plus response gives you the outcome. Kwa hivyo ikiwa events zilizo surround marriage yako ni events za kukudunisha, respond yako iwe ni respond ya kukukuza.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Ile outcome iwe ni positive, isiwe ni negative.
Negative. Mhm.
Na sometimes it is very very important to have self talk.
Mhm.
Yani useme kinyume na vile yule mume wako anavyosema.
Mm.
Akisema we ni mchafu, wewe unasema mimi I am the cleanest woman in the world.
Mhm. Mhm.
Always convert statement zake into positivity.
Positivity. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Alafu unajijengea sasa affirmation zako wewe mwenyewe na kujiambia kila wakati, ili una create buffer zone.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye akileta zile bullets zako hazikuathiri kwa sababu wewe wajijua wewe ni nani zaidi kuliko vile yeye anavyojijua.
Mhm. Hazikuathiri. Mm.
Halafu mara nyingine una softly with hikma and maneno mazuri unajaribu kurusharusha when the mood is right, sio wakati kuna hasira, maanake the reaction and counter reaction inaweza kuwa very bad scene.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ni bad,
Sasa ukiona kwamba sasa moods leo kidogo ziko nzuri, you give some advice, you give some nasiha, you speak your mind.
nzuri. Mm. Mm. Mm.
Ukijua leo he has an ear for me today, it's like there's something he wants from me, so I will use this opportunity to kind of educate him kwamba what he's doing is not right.
Mhm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Na mara ingine it is important also kutafuta professional advice so that the husband can be advised by a professional kwamba what he's doing is not right, kwa sababu pindi mke wako akiwa na low esteem itatransfer kwa watoto wako.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Mwanamke anayejisikia mnyonge hawezi kulea watoto ambao watakuwa strong.
Mm. Kweli.
Sasa mara nyingine unamwambia huyu mume, it's not the interest of the wife only, it is also the interest of the children.
Mm.
Sasa the way you treat your wife Mariam, it's confirmed kabisa.
Mhm.
The way you treat your wife, that's how your children will grow. We treat her with love, your children will be loving.
Kweli. Mm.
You treat her with hatred, your children will be resentful.
Mhm.
Tumeelewana? You treat them with scarcity, your kids will be greedy.
Mm. Mhm.
Tumeelewana?
Mhm.
You treat them with dharau, your kids will be useless.
Mhm.
They can be used anywhere. Na baadaye madhara yanakuja kwako wewe kama baba, kwa sababu reputation yako itapotea.
Kweli. Itaharibika.